Bado ni ndugu yangu Migori County. Na mjukuu, feel free at home. Nilimwambia wewe ni prodigal son utarudi. Umepata pande zote ni ngumu. Wewe ni prodigal son, baba yako ako na mali, mali iko kwa ODM. Kuja ODM. Hata nikitoa boma wewe utatoa nyuma yangu. Na ni hivyo tu. Mimi nikianza na mambo ya anaitwaje Pastor nani?
Margaret Wanjiru.
Margaret Wanjiru. Margaret.
Bishop.
Margaret Bishop. Mimi sitaki kuitiza mtu bishop. Wewe kwa Biblia kuna mama anaitwa bishop. Kwa Biblia wale wamesoma Biblia kuna mama anaitwa bishop?
Kuna.
Hakuna. It means watu wa Central wanajua vile wanafanyanga. Mimi nilimwambia watu hivi, hii serikali ya UDA hii ni serikali ya watu ambao wanajituma. Si kwa ubaya. Sisi watu wa Nyanza tutajituma. Hakuna siku utasikia pasta anaitwa Ouma Onyango nani kanisa yake imewekwa chini. Hakuna siku. Ruto anajua vizuri. Kama ni uongo, ule pasta aliomba mabei. Ulisikia ile vocabulary aliweka? Mpaka Ruto akamwambia kweli nilikuwa na waste time yangu huko Central. Hapa ndiye kuna matunda. Mpaka Anne Waigari akasema, ai, what a English, what a vocabulary. Unasikia? Na bado Ruto anataka kumwambia ukiona kanisa ya mtu anaitwa Waweru weka chini. Ukiona kanisa imeandikwa Jonjo Njoroge, Pastor Njoroge, Ruto weka chini. Ukiona imeandikwa Wambui, Ruto weka chini. Au wote wako na deni yako. Hapo ndio ulipeleka sadaka, wamekataa kurudisha. Sisi hatukukula pesa yako. Ukipata kanisa imeandikwa Wafula, achana naye. Ikiandikwa Mera pia fanya hivyo hivyo. Ikiandikwa Mondi achana naye. Ukiandikwa Nyango achana naye. Lakini ikiandikwa tena hata Ng'ang'a.
Hapana bwana. Pastor Ng'ang'a asiguzwe bwana. Omera bwana.
Ukipata imeandikwa Ng'ang'a, fikiria mara mbili.
You are wise.
Ng'ang'a ako na power.
You are wise.
Anaweza kufanyia mambo.
You are wise. You are wise bwana.
Ya Ng'ang'a usiweke chini. Ule jamaa ako na power zingine anaweza kuweka chini. Sasa lazima ufikirie mara ngapi?
Komanda.
Kabla uweke kanisa ya Ng'ang'a chini.
Ya komanda chini.
Sijawahi ona bishop anavaanga full combat. Ni Ng'ang'a peke yake hapa Kenya. It means ako na power zingine chini ya maji.
Amevaa kofia. Amevaa kofia nusu bwana.
Nikiingia kwa foreigners. Bwana ni nani? Mungu ni nani? Saa hii ma foreigners wako na deni yetu. Sikia point nataka kusema. Sababu gani? Raila anaenda kusimama AU. Ukijua we ni foreigners, unatoka wale wanauzanga kahawa ni Wakongo ama Wa Burundi wanauzanga kahawa.
Wa Burundi.
Wakongo ni protector ya simu. Alafu Sudanese wao walikuja toa hapa na kuchora matatu.
Wanauza mkombero.
Na wale wengine wale wa Waganda wanafanyaga kazi mjengo isili
Mjengo.
Na maid.
Na kazi ya nyumba. This time round pigia ambasada yako.
Nasra.
Kama we ni Mkongo pigia ambasada huko mali yako tao. Kama we ni Burundi acha mambo ya kuuza kahawa, pigia ambasada yako. Kama wewe ni Sudanese, hata sisi Wajaluo kutoka Sudanese, lakini pigia simu. Raila Amolo Odinga akifika next year, pigia ambasada yako, aongee na president yake, aende pigia Raila Amolo Odinga kura. Ukijua we ni Mrwanda na we ni wa Burundi unauza kahawa hapa na president yako result toke hajapigia Raila Amolo Odinga kura, hauna bahati hapa Kenya.
Utaenda.
Hauna bahati. Wewe ni Sudanese na president yako hajapigia Raila Amolo Odinga kura. Haki result ikitoka, tumesikia ati president yako hajapigia Raila Amolo Odinga kura nuka hapa hapa Kenya.
Utaenda.
Mbio, mbio. Wewe ni wa Burundi utaacha kahawa. Wewe ni Sudanese tatua utachora hapa Kenya. Wewe ni Mkongo protector kuna mahali utauza.
Na mziki.
Na msiki na hiyo makanisa wanaendanga. This time round tunashika watu wa foreigners. Walikuwa wanajua Kenya wanakimbia tu ni kama Lake Victoria huko Nyanza. Pigia mtu wako mapema. Mwambie Museveni na kubega. Pigia tu Raila Amolo Odinga kura. Hapa Kenya ni mzuri. Tuko na amani. We Mrwanda, we Burundi, kahawa sisi tunanunuanga kahawa. Pigia huyu jamaa mapema.
Kama wezi waende maandamano. Ya mwisho Embarambamba. Ya mwisho Embarambamba kabisa.
Mkisii bwana.
Wakisii, Wakisii, ukijua wewe ni Mkisii, Abagusii. Sakawa ndiye alikuwa leader ya Abagusi. Embarambamba, tunataka kujua huyu Embarambamba anateswa na Mkamba huyu. Mkamba anaitwa Saka, sijui anaitwa nani?
Ezekiel.
Mtu wa Ezekiel. Siku gani yani Mkamba amesapanish Mkisii? Siku gani? Yani Mkamba anapanish Mkisii. Juu Embarambamba alisema watu wa kuuchi. Aliimba watu wa kuuchi. Wakenya tukuuchi wote. Na mimi nimekubali. Sababu gani? Pastor ako kwa church. Ako kwa church, yeye ni pastor. Anaomba. Mama kanisa pia ako pale. Wewe umesahau na skirt wanaendanga naye church. Inafika hapa. Eh? Hiyo ndio the reason why mtu akishikwa ni shetani hivi hivi hivi. Wanafunga leso. Mtu anaenda na ragged church, ragged church. At least ni ya roho wanapanga kanzu. Eh? Pastor ako pale anatembea na kondoo. Eh? Embara mbele ya Mungu hata huyu pastor ako uchi. Embarambamba alisema hivyo. Wanasema Embarambamba kichwa yake imeruka. Ijaruka. Wakisii simama na Embarambamba. Kama wawezi mama na Embarambamba, tutafanya transfer. Tutapewa Kisii Tommy Sifa. Na tupewe Embarambamba kuja Luo. Tumekubali kila kitu. Waluya walifukuzwa Okanga, tumechukua Okanga. Walisema wataki Okanga.
Hatujafukuzwa Okanga.
Hey.
Hatujafukuzwa Okanga.
Au we Mluya nyamaza. Walisema Okanga hajaenda shule. Sisi tulisema Okanga amesoma. Okanga akakuja akasema yeye ni Jaluo. Hakuna Mluya hakuna ndevu. Okanga peke yake. Tukamwambia Okanga kuja Luoland. Okanga akakubali yeye ni Jaluo. Eh? Embarambamba. Mkisii lazima simame na Embarambamba. Kama Embarambamba unasema ati 6.4 million, huyu jamaa atatoa wapi? Atatoa wapi? East and Central Africa, Embarambamba ndiye anaingia kwa matope peke yake. Ndiye kule. Wakenya wanapenda kitu kama unaombaomba. Sasa hii nikitoa paybill, Wakenya watasema songa songa naombaomba. Lakini nikini hata nipate ni nang'aa tu kidogo. We songa songa ameua mama yake, ndiye ameomoka.
Ameingia Illuminati.
Sasa hii wanatusi Embarambamba. Nataka kumwambia huyu lawyer anatoka Kisii, Duncan Omari. Ulifanya vizuri kusimama na Embarambamba. Embarambamba alikuja kwa media hapa Jacaranda, akaomba msamaha, akasema hata kama aliimba wamsamehe, juu hata hizo vitu alikuwa naimba ni kama Wakenya ndio wanachukua hizo vitu, juu Wakenya wanafikiria vibaya hata kuliko vile wanafaa wafikirie. Mkenya ndiye mtu akiona tu ukigusa matako ya yani hapa chest ya mwanamke hivi anajua unamtaka.
Na maybe unamuombea.
Lakini Mkisii akiona hivi anasema msamani, samani. Eh? Samani. Lakini Mkenya ametoa macho zote na mate anatema chini. Jaribu wewe Mkenya weke ndani, utajua hujui. Ukisoma John ya mwisho, ukisoma John 8 mpaka 11 nasema aje? Kuna mama walipata kama alikuwa anafanya ngono live. Kuna mama alipatikana kama wanafanya ngono live. Yaani katiba masaa Musa aliandika, aliacha Wayahudi, ilikuwa imeandikwa so long as ukipatikana ukifanya ngono live unapigwa na mawe mpaka unauawa. Wakashika mama wakampeleka huko kwa Yesu, kwa temple. Yesu aliuliza, kama hujawahi fanya dhambi kama hiyo, chukua mawe mpige nayo akufe.
Chukua mawe.
Hakuna mtu alipiga huyo mama. Walianza kutoka nje kwa wadogo mpaka wakubwa. Eh? Yesu akabaki na huyo mama, akamwambia hizo dhambi zako zote nimekuforgive, narudi na usifanye hiyo kitu tena. Ndiye nasema sababu gani wawezi kuforgive Embarambamba?
Kama walisamea Bishop Yohana.
Kama huyu wa Mombasa aliua watu wengi. Eh? Mackenzie aliua watu wengi. Barasa amepiga mtu risasi. Eh?
Huyu sasa hii nani amebomoa kanisa yake?
Wabwate ubaguzi.
Nani anaitwaje? Bishop Wanjiru amekula sadaka for how long?
Yohana ametumbukiza mikono.
Eh? Kuna moja alitumbukiza mkono ya private party ya mama hapa. Wanaona kuna moja tena umbwa ana dance na Pampers.
Na kuna miaka 96.
Wanaona tu Embarambamba ndio wanaona. Embarambamba si muisi. Wakisii simama na Embarambamba. Wakisii wasimama na Embarambamba. Wakisii wasimama na Embarambamba. Asante.
You are wise.
Ah.
Haya,
Nini bwana?
asante sana. Mimi pia nitaanza na mambo ya imefanyika leo ya Margaret Wanjiru. Bishop.